Layer mask. Uta click hapa. Ukisha click hapa itakuja layer mask na layer ya kawaida. Kwa ukibonyeza huku ume select kwenye layer mask, ukibonyeza huku ume select kwenye layer ya kawaida. Kwa unatakiwa ubonyeze kwenye layer mask. Ukishabonyeza kwenye layer mask, unakuja hapa kwenye hii gradient tool ambayo ni G kwenye keyboard. Ukishaibonyeza hii, unachora sasa mstari wetu kutengeneza gradient hivyo. Hapo uchawi unakuwa umeisha. So kinachofuata kingine, unaweza kupunguza punguza hii background na nini, ili ikae vizuri. So kingine hapa ni hizi tobacco. Kwa hizi tobacco hizi hapa. So utachukua hii sigara nzima au unaweza tukabonyeza L kwenye keyboard ili kupata lasso tool, alafu tunaanza kukata. Tunaweza kuchukua sehemu ambayo tunayohitaji. Double click ili kuunga. Baada ya hapo tuna control C kwenye keyboard kucopy, au unaweza uka control S kucut. Control C nimecopy, unakuja kwenye layer yetu hapa, control V kupaste. Narudi hapa ili kudrag hadi huku chini. So unaweza ukazoom ili uweze kuona vizuri nini ambacho kinafanyika. So baada ya hapo unaweza uka control J kwenye keyboard ku duplicate. Okay, hapo kazi imeisha. Kingine utakuja kwenye hii blur tool ambayo strength ni 100. So unaweza ukafutafuta kwenye hizi tumbaku, ukaja na ile ya chini pia ukafutafuta. Okay, kinachofuata hapa ni kuna hii nani, hichi kivuli. So tutarudi kwenye document yetu, kwa sababu sigara ipo, sigara hii hapa, hizi ziko huku chini. Kwa tutabonyeza hapa, futa create new layer, tutakuja huku tutaweka black, then tutabonyeza B kwenye keyboard ili kupata brush. So baada ya hapo unaanza kuchora ili kupata kivuli. Okay, nice, simple. Kwa unaweza wakati new layer nyingine, ukaja tena kwenye brush ukapunguza, alafu kaongeza kidogo size, alafu ukachora tena kitu kama hicho. Okay, kinachofuata kuna maandishi hapa, jifunze graphics sijui na nini high school, ambayo ni rahisi tu namna kuandika. Ila kabla yote tunaweza tukatengeneza hii certificate hapa. So kwenye certificate tutazoom kidogo, tutakuja kwenye T, tutaandika certificate au diploma, control A kwenye keyboard, then tuna zoom kwa tunakuja kuiunga hapa. Kwa tutaipandisha juu ili iwe juu ya sigara. Okay, control T kwenye keyboard, alafu tuta rotate. Okay.
Baada ya kuirotate, unaweza kuweka rangi ambayo itaendana endana na hii, kwa unaweza kijani fulani. Baada ya hapo una control T tena kwenye keyboard. Kabla control T kwenye keyboard, utakuja huku kwenye layer, uta right click, uta rasterize tape. Ukisha rasterize tape maana yake hauwezi ukaiedit tena, so uta control T kwenye keyboard tena, then njia rahisi baada ya control T kwenye keyboard, right click, bonyeza distort. Bonyeza distort hii unakuwa kama unailaza ili ionekane kwamba hii iko hapa hapa. Okay, baada ya kufanya hivi, nenda kwenye, utakuja huku utabonyeza no ya hard light. Baada ya kubonyeza, baada ya kuja huku ukishabonyeza hii hard light, utaizoom tena kidogo, alafu utachukua pen tool au lasso tool yoyote, utaanza kuikata hii. Double click kuunga, then bonyeza delete kwenye keyboard au backspace. Tayari mchezo umeisha. So kuondoa hii tatizo, utarudi hapa kwenye blur tool na utapunguza hii kwa kubonyeza mabano kwenye keyboard, then ukiklik tu hivi inakuwa kama imeingilia hapo. So unaweza ukacheza na huku pia, pembeni pembeni huku. Okay, tayari diploma inaonekana kama imeingia kwenye hiyo kitu hiyo, sijui inaitwa. Okay, kinachofuata tunaandika kwa hii sigara kazi yake imeisha, kwa tuna close. Huu moshi pia kazi yake imeisha, kwa tuna close. Hii background kazi yake imeisha, tuna close. Na hii pia sigara na hii tumbako tuna close. Na hii gray texture pia kazi yake imeisha, tuna close. So kama ukihitaji vitu unaweza ukanicheki kwa WhatsApp namba yangu hapo, nitakutumia ili uweze kufanya majaribio. So kinachofuata hapa ni kuandika tu, kuandika namna gani pia upangiliaji wa maneno, basi hakuna kitu kingine. So kuna jifunze graphics nini high school, kwa T kwenye keyboard taandika high school, control T kwenye keyboard, au kabla hapa unaweza ukabadilisha rangi keka white kama ilivyo kule. Baada ya hapo unaweza ukaikuza hapa au control T kwenye keyboard afu ukaizoom kama hivi. Okay.
Baada ya hapo tunakuja hapa au kuko sawa. Kingine cha kuongezea hapa ni jifunze graphics. So leo tutaandika jifunze graphics, au utaandika kitu chako chochote ambacho unataka kupresent. So nikirudi hapa nitatoa hii bold. Okay. Control T kwenye keyboard. Kwa unaweza kupunguza tena. Okay. Present. Okay. Kingine ni Adobe Photoshop, Illustrator na nini ambao unaweza ukaandika tu. Kwa ni kwa sababu tayari nishakifanya hichi kitu. So naweza nika drag tu kaileta hapa nikaiweka. Kingine niliandika Ramadhani sijui na nini CO, kwa naweza nikaichukua nikaileta. Kingine ambacho niliandika ni hii. Kingine ni hii ya maneno huku chini. Okay. Kingine ni hii link. Jifunze Graphics ni YouTube channel inayotoa mafunzo ya graphics. Inapatikana kupitia YouTube www.com, I mean www.youtube.com/c/jifunze graphics.